Yes, Kafengu, Kafengu. I have told you many times before I became a teacher, I was an FBI officer. Yes?
Yes.
Do you know about that?
Yes.
You don't. And I have told you that unaona ile security unit ambayo ilichunguza mpaka ikashika na ikaua Osama bin Laden. I was in that security unit. Before wewe hata uzaliwe. Yes?
Yes.
Mbona unaruka kwa dirisha?
Ah, mwalimu, nimesikia mtu anasema moto moto, nikafikiria shule inachomeka, so nikaruka ndiye ni yeye nisaidie.
Yes, I have always told you. Ile bangi ambayo baba yako aliishi kuvuta ndio inakuaffect mpaka saa hii. Yes? Do you know that? Wewe hata ukiweza ulizwa kama unataka shule ichomeke, najua tu utasema yes, nataka shule ichomeke. You can support that very well, si ndio?
Yes.
Yes?
Yes.
Na unasema yes. Are you even listening to yourself? Wakati wengine wanaruka from one grade to the other. Yeah?
Yes.
Wewe unaruka kwa dirisha.
This man
Lakini huwezi ruka kutoka hii uende hata D minus.
photo.
Eh? Wengine wakipita mtihani, others are working hard wanapita mtihani. Wewe unapita kwa dirisha.
I'll improve.
What are you improving on that? What are you improving? Are you related to the devil?
No.
Do you come from the devil's lineage?
Hapana mwalimu.
It is the truth. Unasema hapana nini? Yaani Kafengo ushaanza kujifunza kuruka mimba. Vile utakuwa unaruka ukitoka huko nje.
Hapana mwalimu, niko na dream ya kukuwa actor, so nilikuwa naruka hivyo ni train kama James Bond ule wa DJ Afro movie.
Eh. Lakini bond za chemistry hujui hata moja.
E dey smoke igbo.
Eh?
Yes.
We labda ukuwe mwizi. Na juu ya vile ambavyo utakuwa unashika shikwa ukiachiliwa na board. Sasa hapo ndo utakuwa James Bond Kafengo. Eh?
Yes.
Ama ukuwe Arnold Schwarzenegger.
No be juju be that.
Eh? Unajua Arnold Schwarzenegger?
Yes.
Sasa wewe utakuwa Arnold Schwarzenegger. Ama kwa sababu ya vile ambavyo utakuwa unadili na punda hapa na pale, ukishindana na punda kwa kijiji, ukibebea watu kuni na maziwa asubuhi mapema, hapo unaweza itwa Dafradigiri.
God have mercy upon us.
Tunaelewana?
Yes.
Kafengo, you have no future. There is nowhere you are going. Ona zile tabia unasema hapa na unasema ati mimi nakuonea. Hizi ni tabia gani unafanya?
Mwalimu, unashinda ukinionea na siku moja nitakuwa mtu wa maana kwa hii kijiji. I will be flying aeroplanes, I will be a pilot.
Mtu.
Hautaamini.
The only thing you can fly ni malenge. Unasikia? Ulisikia yule mama wa maembe na malenge? Hiyo ndio tu unaweza fly. Yes? Na mimi Kafengo nakwambianga hakuna kitu mpya ambayo utanionyesha. Kwa hii dunia kitu ambayo sijaona ni nyoka iko na miguu. Na hiyo labda unionyesha, hiyo ndio naweza amini wewe. Otherwise for now there is nothing we can talk about. Sawa sawa? Otherwise surrender.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Weka mikono hapa kama Al-Shabaab. Alafu inua mguu mmoja juu kama jogoo.
Nataka muniombee.
My humble
Twende hapo bigini mugani. Tembea, tembea twende kwa ofisi. You know what follows.
I'm going through a lot of problems.
Mimi hata siwezi deal na wewe peke yangu. Let me go and call Mr. Mwangi. You.
Kusema kwa babangu.
Na ni mimi nilijiletea.
Yeah?
Kusema kwa babangu.
Your father, you what are you talking about your father? Now what can your father tell me? Yes, si Biblia inasema spare the child, spoil the rod. Tuenda kwa ofisi.